Kwamba vinara wa ligi kuu ya soka humu nchini Kakamega Homeboyz wameendeleza ubabe wao msimu huu baada ya kuishinda KCB mabao 3-2 katika uwanja wa Kasarani Annex. Na ni kwamba Homeboyz sasa ina alama 31 kileleni mwa msimamo, ikiwa ni 5 mbele ya Nairobi City Stars iliyo ya pili na ambayo iliwalaza mabingwa tetezi Tusker 1-0 katika uwanja wa Ruaraka. Wakati huo huo, waliokuwa mabingwa Gor Mahia walishinda Talanta mabao 2-0 uwanjani Kasarani na kupanda hadi nafasi ya tatu na alama 25. Kwingineko, Bandari ilitoka sare ya bao 1 na Vihiga Bullets kule Bukhungu. Bidco United ilitoka sare sawa na hiyo na Sofapaka katika uwanja wa Nyayo, nayo Wazito ilinyuka Nzoia mabao 2-1 kule Utalii. Moja kwa moja hadi Wajir ni kwamba mgombea urais wa shirikisho la soka hapa nyumbani Twaha Mbarak amesema kwamba akichaguliwa atahakikisha wachezaji wanaochezea Harambee Stars na Harambee Starlets watatoka kila pembe ya jamhuri. Twaha alikuwa ameandamana na kocha wa Harambee Stars ama aliyekuwa kocha wa Harambee Stars, huyu ni Jacob Ghost Mulee, na waliokuwa manahodha Dennis the Menace Oliech na Musa Otieno. Alikuwa akizungumza haya wakati wa hafla ya kuwatuza washindi wa ligi ya kaunti ya Wajir.
Sisi kama Wakenya tunaamini kwamba talanta iko kote nchini, na pia tuna imani kwamba Wajir pia siku moja itaweza kutoa wachezaji ambao watacheza timu yetu ya Harambee Stars. That's why we are here. Sisi tunaamini kwamba tutakapoingia ofisini tutahakikisha kwamba talanta yote tunaweza kuiangalia kama vile kocha amesema, tutaenda pembe zote za Kenya ili kuangalia ile talent.
Of course tumetembea na Bwana Twaha ambaye anataka kuwa rais wa shirikisho. Tutamsupport. Sisi tunataka kabumbu iendelee kwa sababu si raha yetu wachezaji wote wa timu ya Harambee Stars labda wanatoka Nairobi. Hapana, tulikuwa tunataka kuja Wajir, tutaenda Mandera, tutaenda Garissa, tutaenda kote nchini tuone.
So sisi tumekuja hapa kuwasaidia kuona tunaweza tembea na nyinyi kwa maisha aje, ndio mfike mahali Mwenyezi Mungu atakafike kwa hii dunia. Sawa sawa. So tafadhalini, hiyo talent uko nayo pia, Mwenyezi Mungu kwanza, masomo and then talent.